Shule ya upili ya wasichana ya Moi Nairobi imefunguliwa tena baada ya kufungwa kwa wiki moja kufuatia madai ya ubakaji shuleni humo. Hata hivyo, chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili KUPPET kimeitaka idara ya upelelezi kuweka wazi matokeo ya uchunguzi ili kuondoa shaka za madai ya ubakaji katika shule hiyo.
Baada ya kuwa nyumbani kwa wiki moja kufuatia madai ya ubakaji, hatimaye wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Nairobi wamerejea. Wakiwa wameandamana na wazazi na walezi, walielezea furaha yao, ila kwa matumaini kwa usalama wao utaimarishwa.
I am happy now that at the school they have put safety measures. Now we don't need to be afraid. We are just hoping for the best that we'll be fine here at school, no worries.
Feel like I'm going to be safe because, yeah, I trust the school.
Ni kauli zilizotiwa pondo na wazazi ambao licha ya kuelezea furaha yao, walielezea matumaini kwa masharti walioyawasilisha kwa Wizara ya Elimu na wakuu wapya wa shule kwenye mikutano ya wiki jana yatazingatiwa.
For now, I'm comfortable with the measures that have been put by the government and the school. Being a first-time mom here, I think I'm comfortable for now, and I'm trusting my God first and then the school.
I'm happy we have made the changes and I think the girls will be okay in school.
Tuna assume watoto watasoma kwa njia mzuri.
Already the school has been allocated 5 police officers who will be here maybe for another 2 months as we stabilize the situation.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili KUPPET kinasema ingawa ripoti ya uchunguzi haijatolewa kwa umma, yapo maswali mengi hasa kutokana na taarifa za kukinzana zilizotolewa na mashahidi wakuu.
Probably that is why the Directorate of Criminal Investigation has not released the report, or the government chemist, which was conducting the DNA test, has not released the report. DNA test takes only 3 days, but because it has not been released, our question is, are they also struggling with the gaps?
Hata hivyo, wasimamizi wapya wa shule hiyo wanasema kila juhudi zinafanywa ili kuhakikisha kwamba wahusika wote kwenye madai hayo wanakabiliwa kisheria. Ingawa wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi wameelezea furaha yao kwa shule kufunguliwa tena, wanasema itakuwa bora kwa wasimamizi wapya wa shule kuyalainisha mambo ili kuiondoa aibu ambazo zimekuwa zikiikumba shule hii. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.